Na namuona mchekeshaji Ndaro akiwa yuko hapa na kavalia kijani. Ndaro vipi?
Shwari.
Bana, wewe ni Chama cha Mapinduzi?
Ah, ndugu yangu najieleza. Najieleza
Una kadi ya wanachama ama ni bado?
Kadi ipo.
Kadi.
Kadi ipo, kila kitu ninacho, kinacho CCM ninacho. Yaani kila kitu ambacho kinahusu CCM ukija kwangu kipo.
Kitambulisho chako kimeandikwaje?
Kimeandikwa Masatu Ndaro msanii.
Msanii. Msanii. Watu wengi wakiona wasanii mpo huku wanajiuliza, mfano kama nyinyi wa comedy, wanajiuliza sasa wale wanaenda kuchekesha kule kwenye chama au wanaenda kufanya nini? Hebu tuwajibu watu wote wenye mitazamo na maswali ya namna hiyo.
Okay, msanii ni kioo cha jamii na kioo cha jamii kipo kwa ajili ya kupokea baadhi ya ni wawakilishi niseme. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kujua vitu gani ambavyo mama amevifanya na vitu gani anaendelea kuvifanya, kwa ajili hata sisi tukirudi tupate nguvu ya kuongelea hata kwenye mitandao bana, mama kafanya hiki kafanya hiki, kwa sababu ilikuwa ni ngumu uchukue nchi nzima ijikae hapa isikilize. Kwa hiyo lazima wapo wawakilishi wachache ambao watachukua na watakuja kuwafikishia watu wengine. Kwa hiyo wasanii tumekuja kama kioo cha jamii kuwawakilisha wananchi wenzetu, kuja kujua mama amefanya nini, amefikia wapi mpaka sasa hivi na yapi anaendelea kufanya ili tuende kuwaambia watu.
Sawa, ni mkutano wa kichama na imani unakuwa unafahamu katika mikutano ya kichama mwenyekiti kuna baadhi ya vitu amevifanya na vitu vingi. Ukipewa nafasi ya kumuelezea kwa matatu au mawili ambayo unayafahamu amefanya ni yapi na yapi?
Kwanza kabisa kitu cha kwanza chokifanya kwenye masuala ya barabara. Tunaona kabisa, tumeona, tumeelezewa jana ile pale barabara kafanya vitu vikubwa sana. Siwezi kuelezea kwa sababu kila mtu mwingine anajua. Kuna masuala ya elimu tunaona kabisa sasa hivi hamna mambo si ya mara si second selection kwa sababu ya uhaba labda madarasa si nini yamekaa vitu kama hivyo. Kuja masuala ya afya, kwa hiyo ni vitu vingi amevifanya ambavyo tunaona kabisa mambo ya usafiri, ma SGR sasa hivi tumekuja wote karibia wote. Hakuna aliyepanda ndege, ni wachache sana ndio na SGR tena kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunaweza kumpongeza mama kwa vitu vichache vilivyofanya na tunaendelea kumwambia kwa Mungu ampe nguvu aendelee kufanya vilivyobaki pia. Yeah.
Okay, wewe ni mwalimu, wewe ulikimbia lakini mwalimu.
Yes, nilikimbia ndio.
Sio mambo ya maslahi hayo.
Sio maslahi bali ni upenzi tu. Yes.
Okay, vipi lakini kwenye maisha yako binafsi, mahusiano yako na Tunda yanaendeleaje?
Mahusiano yapo.
Yep.
Yapo na tunaendelea kuwepo.
Sababu wengine walisema mbona siku hizi mambo yaendelee kama zamani, au ile ilikuwa kiki walishaachana ama ni vipi, ama kila mtu anaongea kwake.
No, yupo. Yeah.
Mmepunguza kupelekana mitandaoni?
Yeah, imepunguza kidogo. So unajua kuna muda unafanya vitu hivyo, kuna muda inabidi maisha mengine yaendelee.
Okay, lifestyle inapenda ya mtoto wa Whozu ama ni mtoto wa Tunda pia. Kwenu namna ambavyo mnakuwa naye, sometimes hata anapotaja jina lako na vitu vingine. Ni mtoto namna gani hasa ukiwa umekutana naye, mnapokutana?
Ni mtundu tu niseme, ni mtundu. Nikisema neno mtundu limebeba maana kubwa sana. Yaani mtu ambaye haogopi mtu, anapalamia mtu yote, akisha kuona dakika mbili akisha kuzoea anakufanya anachojisikia. Kwa hiyo niseme ni she's so fun of course. Yeah.
Okay, nimalizie. Juzi zimetambulisha tuzo za comedy. Tumeona kina Baba Levo wamejitokeza mtandaoni, wameongea kwao na wengine wamesifia, wengine wameponda, kila mtu na lake. Wewe comment yako ni ipi kuhusu hizo tuzo?
Tumefly na tunapongeza serikali kwa sababu imetukumbuka watu wa comedy na ni kitu kikubwa ambacho kitakuja kuongeza thamani kwa sisi. Kwa hiyo nikiona watu wanaanza kuzipinga, wanazipiga vita, tunajisikia vibaya kwa sababu tonge letu linaanza kumong'onywa tena sasa. Kwa hiyo niseme tu kama Tanzania wote tuungane, tushirikiane, tusupport kitu ili comedians tufaidike kwenye hiki kitu. Ni kitu kikubwa of course.
Kushukuru sana.
Asante sana.
Wewe ni mchekeshaji Ndaro, nimemchomekea hayo baadhi kuhusiana na lifestyle, maisha mengine, lakini kubwa ni kuwepo ndani ya mkutano huu wa Chama cha Mapinduzi hapa Dodoma.